Salama, shikamoo.
Marahaba. Jambo.
Sijambo, pole na kazi.
Salama, ndio mabana.
Baba, naweza nikakuta hapo nyumbani kwako maana nina shida mara moja.
Okay, sawa sawa. Karibu.
Asante baba.
Okay, sawa.
Sawa.
He left the splendor of heaven.
Shobo shobo tu. Sura kama mlima wa Kilimanjaro. Unajifanya umesahau, si ndio? Yaani unajisahaulisha kwa ahadi uliyotuahidi, si ndio? Wewe si ndio uliyesema kwamba utawaleta Peter na Chobi ili waje wajiunge na chama chetu cha kichawi? Leo unajitoa ufahamu, si ndio?
Mkuu, hali gani hiyo? Mbona mimi nimesahau?
Oh. Umesahau, si ndio? Anajisahaulisha. Kelele! Kelele! Kimya! Kelele! Kimya! Kelele! Shabo tu. Taone kule. Yaani shobo shobo. Fanya haraka kuwashawishi hao vijana ili waje wajiunge na sisi kwenye chama chetu cha kichawi. La sivyo tutakugeuza wewe kuwa kitoweo. Mara tuligoma kuwatoa kafara, ukaidi utawaleta kwenye chama chetu cha kichawi. Fanya haraka. Mwili nyumba, akili kijiko. Masikio kama bakuli za msibani. Lione kule. Limejaa mdomo. Utafikiri tairi la bajaji linataka kubasti. Pua kajeneza. Fanya haraka. Tumeelewana?
Ndio mkuu, nimekusikia.
Vizuri sana. Ya mwenene mwe.
Shemeji, kuna ugeni.
Pita, mlango uko wazi.
Watu wenyewe.
Karibuni.
Sawa.
Ha, karibuni mzee tu.
Karibuni.
Sawa.
Okay.
Karibuni mama kwetu kae.
Karibu kwenye kiti.
Karibuni sana. Asante sana. Karibuni sana.
Karibuni sana.
Sana. Kuna tetesi nimezisikia. Je, ni kweli?
Tetesi?
Tetesi zipi hizo?
Za kuhusu mwanangu.
Mpaka atakapofika ili kuja kukuletea mrejesho wa kazi niliyomtuma kwenda kuifanya.
Haina shida mkuu.
Sawa?
Haina shida mkuu.
Wengine tunaweza tukaondoka. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Wewe umekuwa mvivu. Umekuwa mvivu. Sasa nikikuta na Biblia na kata makagali nazipa mbwa. Chaka kizungu. Chaka kizungu. Chaka kizungu. Kizungu. Shabo tu. Kina cheka cheka tu. Kuwa makini. Sasa tukaondoka. Twendeni.
Ni kweli hilo tatizo lilitokea, lakini ilitokea tu ghafla.
Ghafla nini? Eh? Mwanangu amepotea mazingira kutatanisha na nyinyi mpo. Na taarifa hamjatufikishia. Mnamaanisha nini hapo? Nina wasiwasi na nyinyi.
Kaka, naona unawalemba sana hawa watu. Hawa watu inawezekana wamemtoa binti yetu Zipla kafara. Naona unawalemba lemba sana. Mimi ninachosema, ninachotaka, namtaka mwanangu Zipla, la sivyo.
Utoaji gani? Yaani unatoa kama tetemeko la ardhi. Hadi umenikatikishia ndoto ambayo ilikuwa moyoni mwangu. Acha ujinga bwana.
Hebu tuachane na wewe bwana. Vipi mkuu uko wapi?
Mkuu ni mimi mwenyewe.
Chefu, ovyo.
Maagizo yote nimepewa na mkuu. Nitakiwa niachie maagizo mimi. Afu nitampelekea mkuu. Wewe niambie bwana.
Hapana Dundo. Hii siri inabidi nifikishie mkuu mwenyewe na wala si wewe.
Kwa nini? Kwa sababu mimi mkuu ameniachia maagizo. Nipe taarifa nipelekee mkuu.
Jishikilie wewe mtoto wa kiume, usije ukashikwa shikwa.
Acha mambo yako bwana. Hebu niambie.
Kitakachotokea Mungu ndo anajua.
Naomba mtoto wangu aonekane. Mmenisikia?
Usifike huko.
Nahitaji mtoto wangu hapa.
Tusifike kwa tumebaki na mwanao. Si mtoto wetu yuko wapi? Kwanza ndo kwanza hatuna hata watoto. Mimi nachotaka namtaka mwanangu Zipla.
Mama Sanya, nahitaji mtoto wangu.
Hapana, Mzee Chago. Unaposema kwamba sisi tumemtoa kafara binti yenu, unakosea. Mimi nadhani kwamba hili swala limetokea tu kama ajali zingine zinavyoweza zikatokea.
Ajali nini? Na kama ajali, kwa nini msitupe taarifa sisi wazazi tukajua namna ya kufanya? Lakini mmekaa kimya kwa makusudio gani? Sasa nasema hivi, nahitaji mwanangu hapa aonekane.
Kwa kuwa mmekuja na tayari mmepata taarifa huko, mmeshakuja, sasa hivi tumeshakuwa familia ni moja. Inatupasa sisi na nyinyi tuungane, tuwe kitu hiki kimoja, ili tujue tunatatua vipi hili tatizo.
Hatuwezi kuungana katika hili.
Yaani nafikiria hapa kichapo cha Yanga ambacho anaenda kula huko zidi ya Mamelodi.
Acha zako wewe. Sasa mpira wa Simba na Yanga utafananisha na mpira wa Simba na Yanga utafananisha na waliocheza na Simba juzi hapa na Al Ahly.
Jamani, sikilizeni Nisikilizeni niwaambie.
niwaambie. Mshabiki.
Nisikilizeni. Mimi nilikuwa nasinzia sinzia hapa, nasikia tu mijadala ya usingizini kwamba Mamelodi sijui na Yanga.
Hebu ongea bwana, ongea mwambie.
Kule Yanga haendi kuchukua chake. Kule anapeleka cha kwao.
Sasa huyu naye ni wale wale naye
huyu.
Huyu ndio ameongea point.
Nani?
Huyu hapa ameongea point.
Kule Yanga wanapeleka cha kwao wale majamaa anawapelekea.
Hivi jamani, mmesikia kuhusu tukio lililotokea? Hapana, hatujasikia chochote kuhusiana na kijana mwenzetu Sanya. Mbona purukushani
ipo? Mnakaa vilingeni, mnakuwa wambea tu, mnakuwa wambea.
Ah, basi ongea, ongea, mwacha ongee.
Ongea. Tuachana naye wewe.
Yule bwana alikuwa hotelini kwa ajili ya honeymoon. Unaona?
Ndio.
Sasa cha ajabu yule mwanamke aliyomuoa amekufa.
Sasa nasema hivi, nahitaji mwanangu hapa, awe amekufa awe hai. Nahitaji mwanangu hapa.
Kaka, kwanza watu, na ndio maana toka mwanzo nilikukatalia mwanangu Zipla kuolewa kwenye hii familia. Kwanza watu wenyewe hao ni maskini, ni maskini. Kwanza watu inawezekana ni wachawi. Uwezekanaje mseme leo ati tuungane? Mngekuwa mnajua kabisa kuna kuungana. Toka mtoto amepotea, mmekuja kutupa taarifa. Tumepata taarifa kwa watu wengine. Hakuna kuungana. Ninachotaka ni mtoto wetu Zipla. La sivyo, Mungu ndo anajua.
Sasa nasema hivi, na hapa siku 4 ninaporudi hapa nimkute mwanangu awe hai awe kufa. Naondoka. Dada, tuondoke.